Mawakili wa Rais Uhuru Kenyatta wamesisitiza kwamba Rais Kenyatta hawezi kufunguliwa mashtaka akiwa bado mamlakani, huku wakidai kwamba uamuzi wa mahakama ya rufaa ulikosea katika uamuzi wake. Na wanaopinga marekebisho ya katiba wamekanusha tetesi hizo, na mojawapo ya masuala ambayo mahakama ya juu inapaswa kuamua iwapo rais anaweza akaanzisha mchakato wa kubadilisha katiba pia lilijadiliwa kwa kina.
Leo ilikuwa siku ya pili ya kusikilizwa kwa rufaa ya BBI, wa kwanza wakiwa mawakili wa Rais Uhuru Kenyatta wakiongozwa na wakili Waweru Gatonye ambaye anasisitiza kwamba rais yuko huru akiwa mamlakani na kwamba kufunguliwa mashtaka mahakamani ni kumtatiza kufanya kazi yake ya urais.
The first point of call is Article 143, Sub-Article 2 of the Constitution. Without any qualification, my lords, the article provides for immunity in the following words. Civil proceedings shall not be instituted in any court against the president or the person performing the functions of that office during their term of office in respect of anything done or not done in the exercise of those powers under this Constitution.
Naye mwanaharakati Isaac Alocher akipinga hoja hiyo. Alocher anadai kwamba mfumo wa kimsingi wa katiba hauwezi kurekebishwa.
This doctrine does not apply to Kenya. My reason for saying so is different from the reasons that have been advanced before this court. I'm appealing and relying on Article 2(1), which talks of the supremacy of this Constitution and the fact that it is binding on everybody. All state organs, everybody, every person is bound by this Constitution. We have no higher law than this Constitution. Therefore, we have to abide by this Constitution.
Kisha wanaopinga marekebisho ya katiba wakiongozwa na wakili Nelson Havi, Esther Ang'awa pamoja na Elias Mutuma wakipinga vikali rufaa hiyo, wakitaka itupiliwe mbali kwa msingi kwamba mahakama ya rufaa ilitoa uamuzi wa sawa, wote wakitaka uamuzi wa mahakama wa rufaa ubaki jinsi ulivyo. Rufaa ya BBI iliwasilishwa na tume ya IEBC, mwanasheria mkuu pamoja na Morara Omoke. Baadhi ya masuala ambayo yaliibuka leo ni ikiwa rais anaweza kufunguliwa mashtaka akiwa bado mamlakani, swala la ikiwa umma ulijumuishwa katika maamuzi ya kutaka kubadilisha katiba, na swala la ikiwa idadi ya IEBC ilikuwa imefikia idadi wakati wa mswada huo. Kesi hiyo itaendelea hapo kesho. Zuya Walter, Citizen Nipashe.